This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, leo tunazungumzia sakata la majibu ya Mama Dangote kutokana na kile ambacho amekifanya Diamond siku ya jana.
Yeah, of course ni mama mzazi wa Diamond, mwanamuziki Nasibu Abdul Diamond Platnumz, na hiki kimetokea baada ya siku ya kuzaliwa ya mama huyo ambayo ilikuwa jana, Sandra, Bi Sandra huyo, ilikuwa ni siku ya birthday yake.
Ndio. Ambayo ilikuwa jana hiyo. Ndio.
Sasa stories zilianza kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram.
Ndio.
Diamond Platnumz ameandika baada ya mama yake kuwa siku yake ya kuzaliwa kwamba
Lakini kabla ya hapo kuna maanake ameandika baada ya posti ya kumuonyesha picha yake ya zamani akiwa na mama yake.
akiwa na mama yake, ya sure.
Ndio.
Ya sure. Mwambatano wa posti hiyo na picha unaendana na maneno yafuatayo kwamba nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi ya saluni Kariakoo, tukiwa tunarudi usiku majira kama ya saa 6 hivi kwenye daladala, nikakwambia usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako.
Akaandika. Ndio. Ndio.
Vyote naweza visahau, lakini maneno yako siwezi kuyasahau kwa sababu nilikwambia kwa uchungu nilipokuona unanitizama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti, changamoto kwenye daladala ya haisi. Na kupenda na nakuheshimu sana, na siku zote ujue kwamba wewe ndio sababu ya mimi kupambana usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo uliikosa kwa muda mrefu. Happy birthday mom. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha, afya na amani, Mama Dangote.
Bwana, ujumbe huu ulikuwa mzito sana.
Ya, na si tu mzito na wahisia nyingi, kwa sababu kila mmoja anatamani amuishi mama yake siku yake ya birthday, lakini wapo ambao mama zao hawapo duniani.
Ni kweli.
Sasa kwa wewe ambaye mama yako yupo duniani, atajibu nini kilichomtokea Diamond Platnumz kwenda kwa mama yake ambaye ni Mama Dangote? Naye pia anatumia mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi wengi ambao wengi ni mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Ndio.
Amemjibu mwanaye.
Ehe. Mama naye ameandika kwa uchungu.
Ameandika sure.
Ndio.
Ameandika nashindwa cha kuandika mwanangu Nasibu, na ndio maana nikakupa jina la Nasibu Kichwa kwa jinsi ulivyokuwa unanitia nguvu katika maisha tulioishi mimi na wewe, ila watu hawajui maana ya Nasibu Kichwa, naijua mimi na mama yako, naijua mimi mama yako, si ndio?
Ndio.
Jinsi ulivyokuwa unanipa moyo katika changamoto tulizokuwa tunapitia mimi na wewe.
Ndio.
Of course tumshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, japo safari bado ni ndefu sana. Diamond Platnumz, jua nakupenda, jua nawapenda sana sana watoto wangu. Yeah.
Kwa hiyo ujumbe wa mama yake mzazi sasa baada ya Diamond kuweka hadharani mambo yake ya moyoni, hisia zake, au sio?
Yeah, iko hivyo, na behind the story ni kwamba kila mtu anafahamu worldwide, au sio?
Ndio.
Story ya jinsi ambavyo wasanii mbalimbali wametoka kwenye maisha ya kawaida. Kwa mfano ukisikia story ya Wizkid Ayo, story ya mtu kama Michael Jackson, si ndio?
Ndio.
Walitoka kwenye mazingira ya kawaida. Lakini mifano ya kwetu hapa kuna wasanii wengine wengi sana kama kina Steven Kanumba.
Yeah.
Sasa kwenye muziki tumekuja kumpata mtu kama anaitwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Story yake mpaka amekuwa sasa hivi unaweza ukamuita anaenda kwenye legend sasa. Alitokea chini.
Yeah.
Ipo story ya Diamond Platnumz kuweza kuuza cheni ya mama yake ili akarekodi nyimbo, si ndio?
Ndio, ya dhahabu. Yeah.
Na zipo nyingine story nyingi ambazo zinasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa akizifanya, anajisacrifice.
Yeah.
Ashajisacrifice kwenye elimu kwa sababu ya muziki.
Ndio.
Lakini yote hayo, je, nyumbani support unaipata? Sasa Mama Dangote pia ipo story ya kwamba yeye alikuwa anamchukua mwanake anampeleka kwenye matamasha ya muziki. Kwa hiki kinachotokea leo,
Kwa mama alikuwa anamsupport yani since day one.
sure, kilichotokea leo ni maajabu ya Mungu, kwa sababu sio kwamba yeye ndo duniani anamsupport mwanake peke yake, lakini katika jamii tu ya kawaida wapo ambao wanawasupport watoto wao lakini hawafikii malengo kama ambayo Diamond aliyafika. Mambo ni mengi sana.
Bwana, una lipi la kusema kwenye sehemu ya comment section?
Ya, tumwachie mtazamaji atuambie.
Yeah, tuambie kwenye sehemu ya comment section, tutakuwa umetisha sana.
Ya.
Enjoy your time.